Hello, it's your girl Foevah Dee. Karibu sana, subscribe, like na kucomment. Na moja kwa moja bila ya kupoteza muda tunaenda kwenye wale mastaa ambao inasemekana kabisa kwamba ni wajawazito kwa mwaka huu hapa wa 2026 wanatarajia mtoto. Na kwenye skrini yako ukimuona Wema Sepetu, inasemekana kwamba Wema Sepetu ni mjamzito na ndio maana movement kwenye mitandao ya kijamii zimepungua kwa kasi kubwa sana. Hii ni kwa sababu yuko bize analea ujauzito wake jamani. Na star mwingine wa pili ambaye inasemekana na yeye tayari ameshakuwa mjamzito, huyu ni Gigi, Gigy Money, Gigi ni Kiki. Basi kama unavyomuona picha hiyo imeeditiwa, wanasema tayari, na ndio maana ameanza kuedit picha kwa kasi ya 4G. Lakini pia mambo kama haya, alikuwa amelazwa anaumwa na akawa anaomba wananchi mumuombee jamani, na akawashukuru baada ya kutoka, watu wakisema huyu haumwi chochote, huyu anaumwa ujauzito jamani. Haya, Watanzania wameshasema, sisi ni nani tupinge? Na lakini pia ukizingatia Gigi ametoka kuolewa, amefanya harusi kubwa sana. Kwa hivyo hii inaashiria kwamba vyovyote vile pengine wambea na wananchi wako sahihi kwamba atakuwa ni mjamzito. Sasa itakuwaje kwa ile sherehe kubwa ambayo amepanga kuifanya na kualika mastaa wengi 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 kama tayari yeye ni mjamzito? Haya jamani, mambo kwa ushahidi kabisa, video mmeiona mwenyewe kwamba Gigi yuko hospitali. Haya, tunaendelea this time kwa star mwingine wa tatu ambaye na yeye inasemekana kwamba ni mjamzito. Na tuhuma hizi hapa za Zuchu kuwa mjamzito zimekuwa ni endelevu jamani, zimeanza kitambo sana na sasa hivi bado zikiwa zinaendelea, kama unavyomuona hapo akiwa na Simba la Masimba amenenepa na kwambia tushavu tumekuwa tukubwa sana kiasi kwamba watu wanasema hapana, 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 Zuchu tayari ni mjamzito. Na ukizingatia sasa hivi akionekana kwenye maeneo ya wazi, basi anakuwa kinamna fulani hivi, makeup inakuwa kubwa sana, lakini pia anavaa mavazi makubwa makubwa, kama vile kwenye music video walimuona amevaa kanga, watu tayari wakasema umeona amechagua mavazi yale, tayari Zuchu kwamba ni nani, ni mjamzito. Na hii harusi ya juzi amehudhuria, ameshona gauni kubwa la kuficha tumbo, watu wakasema hapo bwana tayari. Haya, star mwingine ambaye huyu naye inasemekana ni mjamzito ni huyu hapa Zailisa. Kama unamfuatilia kwa karibu, Zailisa bwana amenenepa sana. Kwa hiyo huku kunenepa sana, watu tayari washasema hapa kipo kinachoitwa kitu cha ujauzito. Na pia ukimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kula kumeongezeka sana upande wa Zailisa. Kwa hivyo moja kwa moja wanasema kwamba yeye ni mjamzito. Hata ukiangalia vizuri kwenye hizi picha, wewe mwenyewe si unaona picha zimeeditiwa sana, lakini bado sehemu hiyo hapo haijakaa vizuri hapo kwenye tumbo jamani. Haya, this time pia tunakwenda kwa Mrs Marioo. Huyu ndiye top 5 anayetufungia dimba. Inasemekana kwamba na yeye tayari ni mjamzito, na hii ni baada ya kuposti video hii hapa ambayo akimsapoti bebi wake nyimbo yake, akimuonyesha kwa madoido kabisa jamani, kwamba anamjali kiasi gani baba Amara. Sasa watu wamekuja na mengine tena, sio mambo ya challenge ya nyimbo, bali wamekuja na swala la ujauzito, na nakuwekea hapa hapa ushahidi wa watu ambao wamesema na kucomment chini ya video hii. Hawamuogopi hata Marioo jamani, kwamba ataona au Paula mwenyewe. Wao wamecomment tu jamani, kivazi vipi cha mama Amara? Basi hichi kivazi ndo kimewastua watesi na kimewaumiza roho pengine. Basi twende tukasome hizo comments hapo. Haya, comment inasema mwenetu kitambi pambe, manake. Mwingine anasema mbona kama tumbo limekuwa kubwa jamani. Haya, mwingine anasema kwani una mimba? Mwingine we mwari wangu we, mwingine second baby loading. Kwa hiyo hapo tayari unaona kabisa kwamba watu wameshaona kwamba kuna kitu. Na mwingine Anasema kwamba huyu hakufunga tumbo au tena ni mjamzito. Kwa hiyo mambo ndo yapo kama hivyo.